Epuka kufanya maombi ukiwa uchi, haujavaa kitu. Unamwomba Mungu ukiwa mtupu kwa sababu tu uko peke yako? Hapana. Na si kwamba Mungu hatuoni vile tulivyo. Maombi ni tendo la heshima, ni tendo la ibada yenye unyenyekevu mbele za Mungu. Kuna watu wanalalaga bila nguo na wana ratiba ya kuamka usiku kwa ajili ya kumwomba Mungu. Vile ambavyo walilala ndivyo ambavyo wanaamka kwa ajili ya kufanya maombi. Hapo mwanzo, baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, wakatambua uchi wao na wakatafuta kujifunika. Hiyo ilionyesha ya kwamba uchi umehusishwa na aibu. Soma Mwanzo 3:7 pale hadi 10 utaona. Unapoenda mbele ya mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, jitahidi kwenda kwa heshima, kwa unyenyekevu. Sipeleke uchi wako mbele ya ibada. Kama tunavyojiheshimu tukiwa tunaingia kwenye ofisi za wakuu wa nchi, wakuu wa ulimwengu, mabosi zetu wa humu duniani, tunavaa vizuri decently, sembuse mbele za Mungu aliye mtakatifu. Ni dhahiri kwamba Mungu huangalia moyo wako kwanza, lakini moyo wa kumcha Mungu pia hujidhihirisha katika namna ambavyo unamwendea. Never pray to God while treating his presence casually. Prayer is not just talking, it's entering the presence of the King. Maombi si jambo la kawaida. Maombi ni kukutana na Baba wa mbinguni. Unakutana na Mungu ukiwa uchi. Biblia inasema kwenye Waebrania 12:28, tumwabudu Mungu kwa jinsi impendezayo, kwa kicho na hofu ya Mungu. Kuanzia leo usiombe ukiwa uchi, mtu wa Mungu.